Ndugu Joshua Samuel Nassari.
Ambureni oye! CCM oye! Ambureni mpo? Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, majina yangu naitwa Joshua Nassari. Sihitaji kujitambulisha sana, kule nyuma mliniita jina mkaniita Dogo Janja. Ndugu zangu, mtakumbuka mlinipa kazi. Ni mfano wa mtu ambaye mlinipa gari, mkanipa funguo ya gari, mkatuambia kaa kwenye kiti cha dereva endesha, sisi wananchi tunapanda kama abiria tupeleke nchi hadi ya maendeleo. Nikapambana hapa na pale, tukasukuma, tukanunua magreda halmashauri, tukafanya hili na lile. Mzee Saruni yuko hapa mstaafu, anakumbuka alikuwa mshauri wakati ule. Lakini kila nikijaribu kusukuma gari lile, ghafla unaona siku nyingine tairi inachomoka, siku nyingine breki zinafeli, siku nyingine gia zinaziingii. Na nguri kwa ndu ange na bongrondi. Nikazima gari, nikateremka, nikamwambia na nyinyi abiria teremkeni, tukapanda basi jipya lilikuwa pembeni hapo linaitwa Chama cha Mapinduzi, ili tuweze kupeleka mambo ya Wanameru mbele. Kama muishi kama yashaliki kipindi kile nike mwanao mwiri, nilikuwa ni mtoto wa kambo, au sio jamani? Lakini sasa hivi ni mtoto wa wapi? Mtoto wa nyumbani, au si ndivyo? Ndio maana rais wa nchi ambaye yeye mwenyewe ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, alivyoingia tu madarakani baada ya miezi miwili, akakumbuka kwamba kule Meru kuna kijana mdogo anaitwa Dogo Janja ambaye ana uwezo wa kufanya kazi na ni mchapakazi kisawasawa. Akaniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda kule Mara, baadaye akanituma kufanya kazi wilaya ya Iramba Singida, baadaye akanituma kazi kama mkuu wa wilaya tena Monduli Arusha, na baadaye akanipeleka wilaya ya Magu kule Mwanza. Ilipofika mwezi wa 7 mwaka huu, ndugu zangu, nikatafakari sana. Unafanya kazi huko, tumejenga mabarabara, miradi ya maji, mingine mmeona kwenye TV tukizindua live mpaka nikiwa na rais kule, lakini nikija nyumbani kwetu huku unakuta barabara imekuwa ni mapalio ya ng'ombe, barabara imekuwa ni njia za maji, watu hawana maji safi ya kunywa, huduma za afya ni matatizo, vijana hawana ajira. Nikasema hapana, kila mtu ose areko, kila mtu ana kwao, na mimi na kwetu, na kwetu ni hapa Meru. Kwa hiyo nikamwomba mkuu wa nchi, nikamwambia baba, naomba kwa heshima zote uniruhusu na mimi niende Meru. Nikaongea na watu wa Ambureni, nikazungumza nao na niwaombe wana Meru Mashariki kwa jumla kwamba mnitume niende bungeni. Mnachohitaji ni mtu mwenye uwezo wa kujenga hoja. Hivi kweli tangu kuumba kwa jimbo hili mmewahi kuwa na mbunge anajua kujenga hoja kama Dogo Janja? Tangu kuumba kwa jimbo hili mmewahi kuwa na mbunge jasiri kama Dogo Janja? Mmewahi kuwa na mtu anaweza kuunganisha watu na kushiriki mambo ya watu kama huyu bwana mdogo hapa? Si mnakumbuka zahanati tulijenga wote pale? Si mnakumbuka maji na vitu vingine, si ndivyo jamani? Ndio maana nimerudi kwenu sasa ili mnitume niende bungeni. Safari hii ndugu zangu, siendi kule kama mgeni, mimi ni mwenyeji, nafahamu kanuni za bunge, nafahamu utaratibu wote, najuana na mawaziri kwa sababu nilikuwa nafanya nao kazi kama mkuu wa wilaya, najuana mpaka na mkuu wa nchi kwa sababu yeye ndo ananiteua. Na hata siku ile pale Tengeru mlimsikia akiniambia, mwanangu Nassari umekuwa. Sasa nyinyi watu wa Meru, Mungu awape nini? Hii ndio nafasi, kwa sababu kama aliniona kati ya watu milioni 60 nchi hivi, atashinda kuniona pale ndani ya bunge? Shukuru kama mnali nini ndio fanyiki kwa feki kitele kiwaro mfokurose mure. Huu ndio wakati si namna hiyo. Mwananume laana yeni kwa mulu tamu nchi sadai. Hata mwana ai afo yani kwa ile muda wa mfokurose. Naombeni kura zenu niende Dodoma nikawakilisha, tupeleke mambo ya watu mbele kabisa kabisa kabisa. Na hakuna mwingine, ni Dogo Janja. Kesho jina langu ni la kwanza pale. Nimeona hata makala alipotoa jina langu lilikuwa la kwanza pale juu. Wa kwanza nitakuwa ni mimi. Weka tiki hapo kwa Dogo Janja, tupige mambo yaende mbele mbele mbele. Kile chama kipo leo unakiona wewe? Ningeendelea kubaki kule alafu ningekuwa wapi? Hivi ningebaki huko mngepataga mkuu wa wilaya huko Meru siku nyingine? Si ndio nimekuja leo? Lakini kingine, Biblia inasema hivi, dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ndio maana niliachana zile dhambi kule Misri, nikaja huku Kanaani tusukume mambo mbele. Si namna hiyo? Kwa nini usifurahie kwamba niliondoka Chadema nikaja CCM? Si ndio maana yake? Kwani ndugu zangu, hivi wewe unauliza swali moja. Hivi Yesu alikuja duniani kwa ajili ya watu gani? Si wenye dhambi? Ingekuwa watu watakatifu duniani Yesu angeshuka. Sasa una shida gani kama mimi nilitoka kule nikaja huku? Si unataka kufurahia na kupongeza? Namna hiyo tushirikiane tupeleke mambo mbele. Jivunie kwamba CCM ilisajili mchezaji hodari. Ndio maana ndani ya miezi mitatu tu nikapewa UDC tangu nilipoingia CCM. Kwa nini usijipongeze kwa hilo wewe?